Ni furaha iliyoje tunapowakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Upo nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tusogee kwa muktasari.
Serikali ipo tayari kumhudumia Mheshimiwa Tundu Lissu.
Serikali yasema iko tayari kumtibia Tundu Lissu popote pale duniani.
Watu 6 kati ya 13 waliofariki dunia ajalini Uganda wazikwa Dodoma.
Naamini kabisa kwamba kwa jinsi hali ya ardhi ilivyo, fence hii itaanza kujengwa.
Kazi ya ujenzi wa ukuta migodi ya Tanzanite yaanza. JWTZ yapiga kambi Mererani.
Kenya kupigwa kalenda kufanywa Oktoba 26 badala ya tarehe 17 ya awali.
Naam, serikali imesema ipo tayari kugharamia matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na kupuuza madai yanayosambazwa kwamba wamekataa au kushindwa na ndiyo maana amekuwa akigharimiwa na Chadema. Serikali pia imesema inashangazwa na kitendo cha kuchangisha michango kwa ajili ya kugharamia matibabu ya mbunge huyo, huku akihoji hatua hiyo ilipaswa kuchukuliwa kama serikali ingetangaza imeshindwa kumtibu. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni wastani wa majuma mawili sasa, mbunge Lissu anaendelea kupatiwa matibabu Nairobi nchini Kenya tangu aliposhambuliwa kwa risasi mjini Dodoma akiwa anarejea nyumbani kwake kutoka bungeni. Kipindi chote hiki kwa na mvutano juu ya matibabu yake na hata kufikia hatua ya Chadema kwamba watu wachangie matibabu yake, lakini sasa waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu anajitokeza na kuvunja ukimya.
Serikali ipo tayari kumhudumia Mheshimiwa Tundu Lissu popote anapotaka kupelekwa duniani, as long as tutapata maombi rasmi kutoka kwa familia. Mpaka dakika hii hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia. Kwa hiyo endapo sasa hivi nitapata maombi rasmi kutoka kwa familia ambayo yataambatana na taarifa ya madaktari ya kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anahitaji huduma za matibabu ya kibingwa zaidi, tupo tayari kufanya hivyo mara moja kama serikali. Serikali haijashindwa wala haijakataa kumhudumia Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu ni Mtanzania na nyie wenyewe ni mashahidi. Kama kuna Mtanzania tu wa kawaida, serikali inagharamia matibabu yake pale ambapo inapohitajika. Hatuwezi kushindwa kufanya hivyo kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu yeye ni Mtanzania, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri Ummy akaonekana kuguswa na michango inayoendelea kutolewa na kutaka watu wasifanye kimisingi ya kisiasa na badala yake wajue ni uhai wa mtu mwenye wadhifa nchini.
Michango inachangishwa, yaani mpaka unashangaa jamani, kwani sisi tumeshindwa serikali mpaka watu waanze kulifanyia siasa? Haya ni maisha, huu ni uhai. Sisi tupo tayari kama tunamtibu Mtanzania yoyote ambaye hana nafasi yoyote, tunapeleka India wagonjwa wa moyo, wa kisukari, wa saratani, wa mifupa, tutashindwaje sisi kumgharamia ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu, kiongozi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Hatuwezi kushindwa, lakini hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia.
Swali jingine analokabiliana nalo Waziri Ummy ni kwamba kwa nini hakuna viongozi wa serikali waliofunga safari hadi Nairobi kwa ajili ya kumuona Lissu.
Hujaona mtu akimtembelea Lissu. Uliza nani walikuwepo Dodoma Regional Referral Hospital. Tulikuwepo, mimi mwenyewe nilikuwepo. Katibu mkuu wangu wa Wizara ya Afya ambaye ndio daktari bingwa wa masuala ya usingizi alikuwepo.
Madaktari wote wa serikali walikuwepo. Na mimi nimekaa na mheshimiwa kaka wa Mheshimiwa Lissu na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani na spika, tunaongea jinsi gani tunafanya. Kwa hiyo sio swala la kwenda tu Nairobi, lakini tumejitahidi.
Tundu Antipas Lissu alishambuliwa kwa risasi Septemba 7 ya mwaka huu akiwa mjini Dodoma, ambapo alijeruhiwa maeneo kadhaa ikiwemo mkononi, miguuni, tumboni na kwenye nyonga, na hivyo Chadema kuamua kumsafirisha kumpeleka Nairobi kwa matibabu zaidi, huku akilenga pia swala la usalama wake.
Wakati huo huo, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema mahakama italazimika kuingilia tukio la kupigwa risasi mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu endapo tu wale waliopewa kazi ya kukusanya ushahidi watashindwa kufanya kazi hiyo. Jaji mkuu amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa uchunguzi wa tukio la kushambuliwa kwa Lissu ambalo ameliita uhalifu mkubwa utafanyika hapa hapa nchini na kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na tukio hilo.
Ni uhalifu mkubwa, sio mdogo, jaribio la kuua. Na kitu cha kwanza ni kukusanya ushahidi. Ni kukusanya ushahidi, na huo ushahidi utakusanywa hapa hapa Tanzania. Asikudanganye mtu kwamba mtu atatoka nje ndio atakuwa na uwezo wa kukusanya ushahidi hapa hapa. Sasa sisi mahakamani, kanuni zetu, haturuhusiwi kutoa maoni au kuongelea jambo ambalo tunaona moja kwa moja litakuja mahakamani. Kanuni zetu ziko wazi, na ndio maana mnatuona kimya kwenye mitandao, mnajaribu kutuvuta tutoe maoni, hatutasema. Na ukweli ni kwamba hata kuna hakimu mmoja ameshambuliwa na alifariki, lakini hamjatusikia tunalalamika, tunalaani, tunataka nyinyi mlaani wala nini. Kwa hiyo tuwache sheria zifanye kazi zetu. Pale tutapoona kwamba waliopewa jukumu la kukusanya ushahidi wanashindwa kufanya hivyo, ndio tupige kelele.
Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Maelfu ya watu wakiwa na nyuso za simanzi na vilio wamehudhuria mazishi ya watu sita wa familia moja yaliyofanyika leo huko Mpwapwa mkoani Dodoma. Marehemu hao ni miongoni mwa watu 13 waliofariki dunia katika ajali ya gari nchini Uganda wakitokea harusini. Allen Silvery alihudhuria maziko hayo.
Ni vilio, huzuni na simanzi zikiwa zimetawala katika eneo hili kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu ambao wamejitokeza katika mazishi. Hakika wahenga walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Septemba 17 ni siku ambayo haitosahaulika kwa wakazi wa Mpwapwa na taifa kwa ujumla. Marehemu hawa waliondoka nchini wakiwa wazima na baadaye walipata ajali iliyopelekea vifo vya watu 13 wakati wakitoka katika sherehe za harusi ya mpendwa wao huko nchini Uganda.
Ndugu zangu, naomba msiba huu tuone kwamba ni Mungu ameachia jambo hili litokee, wala hakuna mkono wa mtu mwingine ila ni Mungu. Ni fumbo kubwa, lakini kwa nini Mungu ameruhusu? Sasa ameruhusu, atakuwa na sababu zake, maana Mungu anasema moja, mshukuruni kwa kila jambo.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai naye akatoa neno wakati wa mazishi ya wapendwa hawa.
Mungu hutoa mambo haya. Ukijiuliza sana, kwa nini mimi imetokea? Baba mzazi Mzee George, mdogo wake Alfred, dada Rehema ameondoka, mwanetu Sakazi ameondoka, dada yetu Mama Ndagala, na nitoe pole sana kwa familia ya Canon Ndagala, wamelala hapa wote kwa wakati mmoja. Tajiuliza swali kama la yule rafiki yangu, kwa nini Mungu amenipa mzigo ambao naona kama unawazidi wengine? Lakini tumefundishwa hapa ni kushukuru.
Lakini pia mazishi haya yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali.
Msiba hata wa mtoto unasikitisha, msiba wa mtu mzima unaumiza, lakini msiba wa mazingira haya inasononesha. Jibu pekee Ni kuendelea kumtegemea Mungu kama ambavyo mpaka sasa mnafanya, na hakika yeye ndo atakuwa ni faraja kwetu.
Toa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Uganda kwa msaada huu mkubwa walioutoa, na hakika akufaaye kwa dhiki tunasema kwamba huyo ndiye rafikio.
Kila binadamu atakufa, lakini hatujui kila binadamu ataondokaje. Kwa hiyo wenzetu wameondoka kwa ajali, sisi hatujui tutaondokaje.
Ni safari ya mwisho ya watu 6 kati ya 13 waliofariki katika ajali ya gari nchini Uganda wakati wakitokea katika sherehe za mpendo wao. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Allen Silveri, Azam News, Mpwapwa.
Uchaguzi wa marejeo kwa nafasi ya urais nchini Kenya umepangwa Oktoba 26 mwaka huu na sio Oktoba 17 ilivyopangwa hapo awali. Taarifa hiyo imetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini humo IEBC siku moja tu baada ya mahakama ya juu nchini Kenya kutoa uamuzi wake juu ya kurudiwa uchaguzi mkuu huo. Katika taarifa yake iliyosainiwa na mwenyekiti Wafula Chebukati, IEBC imesema kwa sasa inaendelea na kupitia uamuzi huo sanjari na kuzingatia mipango ya uchaguzi mpya. Taarifa iliyotolewa na IEBC imesema tume hiyo itatoa taarifa nyingine kesho juu ya maandalizi ya uchaguzi huo, na tume imejiandaa vema kuendesha uchaguzi wenye viwango. Uamuzi kamili wa kufuta uchaguzi wa awali ulifanyika Agosti 8 mwaka huu, ulitolewa jana na mahakama ya juu ya Kenya baada ya kikao cha zaidi ya saa 10, huku lawama za kuharibika kwa uchaguzi huo ikitupiwa kwa IEBC. Kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kenya tayari zimetengwa kwa ajili ya uchaguzi huo wa marudio. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ameendelea kutokubaliana na maamuzi ya mahakama, akiyaita ni kama mapinduzi ya serikali, huku akisema mahakama imeshindwa kuchunguza kikamilifu kesi hiyo, japo ameendelea kusisitiza kuwa anaheshimu maamuzi ya mahakama. Kwa upande wao, muungano wa vyama vya upinzani NASA wameendelea kusisitiza mkurugenzi wa mashtaka kuwachukulia hatua waliobainika mbele ya mahakama kuvuruga uchaguzi huo baada ya maelezo kamili ya maamuzi ya mahakama ya upeo kutolewa. Tarehe iliyotajwa na IEBC imeelezwa kutoathiri kabisa mtihani wa sekondari uliopangwa kufanyika tarehe 30 Oktoba. Na moja kwa moja tuende mtandaoni, na leo nimejikita sana kwenye Twitter. Huyu ni John Heche baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kusema kwamba wao wapo tayari kugharamia matibabu ya Lissu popote pale. Sasa John Heche yeye anasema tangu lini familia ya mbunge inatuma maombi serikalini kwenda kutibu mbunge anayeumwa, anahoji. Mbali na John Heche, ujumbe mwingine wa Twitter ni wa waziri wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu, anasema amekuwa Nairobi hospitalini wakisubiri madaktari watu aliyekuwa waziri Lazaro Nyalandu, kwa hivyo ni mbunge wa Singida Kaskazini, anasema amekuwa hospitalini na Nairobi usubiri madaktari watoe ripoti ya mwenendo wa matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa minajili kuwapatia madaktari bingwa wa Marekani kuona uwezekano wa Mheshimiwa Tundu Lissu kupatiwa rufaa kwa matibabu zaidi huko nje ya nchi, lakini bado kalamu zao ni nzito kuandika ripoti hii siku ya tatu tangu ahaidiwe. Kwa hivyo yeye binafsi amerudi Nairobi tangu, huu ni ujumbe alioandika tangu jana, kwa hivyo juzi, kushiriki maandalizi ya uwezekano wa kuhamasisha Tundu Lissu apelekwe Marekani kwa ajili ya huduma yenye ubora zaidi endapo madaktari wa Nairobi wangeridhia. Kwa hivyo kwamba ni leo asubuhi amerejea tena hospitalini kusikiliza kauli ya mwisho ya madaktari kuhusu ripoti hiyo. Hajaandika chochote mpaka hivi sasa kama amefanikiwa ama la. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, huu ni ujumbe ambao umesambaa sana, anasema kupona kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mpango wa Mungu. Anaomba Watanzania waendelee kumwombea, lakini taarifa zinaeleza kwamba ameshawasili Dar es Salaam akitokea Nairobi, Kenya. Saidi Michael yupo na Mrema tangu jana. Kwa hivyo aliyesimama katikati ni Simon Sirro akipokea ujumbe kutoka kushoto na kulia.
Naam, bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary na Ivona Kamuntu. Tutarejea baada ya muda mfupi na ujiandae kwa haya.
Ujenzi wa ukuta migodi ya Tanzanite wawafurahisha wengi. Balozi Ami Mpungwe azungumza nasi. Na wahamiaji haramu wanane wa Ethiopia wakamatwa wakisafirishwa kwa lori la kampuni ya Dangote. Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uamuzi aliyoutangaza jana Rais Dr. John Magufuli kuhusu hatua zitakazochukuliwa na serikali kuweka udhibiti mkali wa madini ya Tanzanite umepokelewa kwa shangwe na Watanzania wengi. Jana akiwa kwenye siku yake ya kwanza ya ziara ya kaskazini mwa nchi, Rais Dr. Magufuli alisema pamoja na mambo mengine utajengwa ukuta mkubwa wa aina yake utakaozunguka eneo lote ambalo madini ya Tanzanite hupatikana, na kazi hiyo itafanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ haraka iwezekanavyo. Leo jeshi limebainisha wazi utekelezaji wa agizo hilo la rais kwa kuanza kazi rasmi.
Ni msafara wa maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ wakiongozwa na Meja Jenerali Michael Isamuhyo wakiwa wametua Mererani kwenye eneo la machimbo ya Tanzanite. Mara moja maafisa hao wameanza kazi kwa kufanya ukaguzi katika eneo lenye vitalo vya Tanzanite kama anavyoeleza Meja Jenerali Isamuhyo.
Nimezungukia eneo lote ambalo linahitajika kujenga hiyo fence. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa jinsi hali ya ardhi ilivyo, fence hii itaanza kujengwa na kazi itaendelea kadri tutakavyokuwa tunajipanga kuifanya.
Meja Jenerali Isamuhyo akatoa tahadhari kwa ambao watathubutu kukwamisha katika ujenzi huo.
Kwanza tunahitaji sana ushirikiano wao ili kazi hii ifanyike vizuri na ikamilike haraka kwa manufaa yao na manufaa ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba pamoja na kuomba ushirikiano, hatutakuwa tayari kwa kweli kuona kuna mtu yuko mbele yetu kwenye uso wetu akitaka kutuzuia kufanya kazi ambayo tumeagizwa. Mimi nimeagizwa na mkuu wa majeshi na mkuu wa majeshi ameagizwa na amiri jeshi mkuu na rais wetu. Kwa naomba ushirikiano uone ushirikiano wa kweli, pasiwepo tena na njama za kutaka kutuzuia kwa namna yoyote ile, hatutakuwa tayari.
Viongozi wa chama cha wachimbaji wa madini mkoa wa Manyara wakatoa maoni yao juu ya ujenzi wa ukuta Mererani.
Maelekezo yaliyotoa Rais ni kwamba tayari amegundua kwamba sasa tunatakiwa madini haya yaonekane kama yanatokea Tanzania. Kwa fensi ile kuna faida nyingi sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunapolipa kodi, na tuko tayari kulipa kodi, tunapolipa kodi, ile kodi ni kwa faida ya Watanzania wote.
Na ieleweke wazi kwamba hili wazo si geni. Chama cha wachimbaji kimeshiriki kwenye vikao vingi, na kikao kimojawapo ambacho kiliamua kukubaliana kwamba tujenge ukuta, shida ilikuwa ni bajeti. Lakini Mheshimiwa Rais yeye amekubali, anatoa bajeti na ametoa nguvu kazi, amelipa jeshi kufanya hii kazi. Sisi tunalipokea kwa mikono miwili na tunampongeza.
Akiwa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Rais Dr. John Magufuli aliagiza kuanza mara moja kwa ujenzi wa ukuta kuzunguka eneo la migodi ya Tanzanite Mererani ili kudhibiti utoroshwaji wa mapato ya serikali yanayotokana na madini hayo adimu yanayopatikana hapa nchini pekee.
Sasa miongoni mwa waliofurahia hatua ya Rais Dr. John Magufuli ya kuimarisha na kuboresha hatua za kuifanya biashara ya madini hayo ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania pekee kuwa yenye manufaa kwa Tanzania ni Balozi Ami Mpungwe, mfanya biashara maarufu ambaye wakati mmoja alikuwa kiongozi mkuu mmiliki wa kampuni mashuhuri inayojihusisha na biashara ya madini ya Tanzanite, Tanzanite One. Niliongea na mfanyabiashara huyo mapema leo.
Sehemu kubwa ya uchimbaji wa Tanzanite na biashara nzima ya Tanzanite imekuwa ikiendeshwa sio rasmi. Nakumbuka hata sisi wakati tumewekeza pale kama Mererani Mining Company, baadaye ikawa Tanzanite One, tulikuwa miongoni mwa wachache ambao unaweza kusema ni formalized section ya uchimbaji wa Tanzanite. Sehemu kubwa imekuwa ikichimbwa na kuuzwa kwa kupitia mikondo ambayo sio rasmi, na kwa sababu mikondo hiyo sio rasmi, kwa hiyo sehemu kubwa ya industry ya Tanzanite imekuwa sio rasmi, na matokeo yake ilikuwa imetawaliwa na Naendelea kutawaliwa na uchimbaji usio rasmi, kwa hiyo sio efficient katika kupata madini, lakini pia hata ajira zake sio rasmi. Masuala ya mazingira sio rasmi, masuala ya kutoa thamani imekuwa sio rasmi, declaration of value, ulipaji kodi umekuwa sio rasmi. Utakuta katika sehemu iliyorasmishwa kwa maana ya kuwa na statistics, takwimu na thamani, utakuta Kenya wana takwimu kubwa zaidi kuliko sisi, India wana takwimu kubwa zaidi kuliko sisi, au Thailand na nchi nyingi. Vile vile kwa sababu haya madini yanapatikana hapa tu, ungetegemea sisi ndio tungekuwa tunaelekeza bei, ingekuwa
Tunatoa bei elekezi.
lakini sisi tungekuwa kwa Kiingereza ni price setters. Lakini kwa sababu imekuwa sio rasmi, sisi tumekuwa tunapokea bei ambayo inatoka India au Thailand au kwa wanunuzi wetu wakubwa.
Kwa jitihada ambazo serikali inafanya hivi sasa, unadhani zitazaa matunda?
Unajua, sifa kubwa ya rais wetu wa sasa, Rais Magufuli, ni kwamba yeye ni mtekelezaji. Haya maswali yamekuwa yanajulikana siku nyingi sana, na nakumbuka tokea mwaka I think 2002 au 2003 kuna sheria ya bunge ilipitishwa inasema eneo la Mererani ni restricted area, na lilikuwa lijengewe uzio, lakini limekuwa hili jambo linapigwa chenga tu. Hata sisi wakati ule tulipowekeza pale katika eneo letu tuliwekea uzio ili kuweza kudhibiti kinachochimbwa na naweza, lakini hata ule uzio tuliojenga sisi kwa gharama kubwa sana ukavunjwa na bila kupata msaada wote wa serikali. Kwa hiyo usimamizi haukuwepo, wala ile nia ya kudhibiti ile biashara haikuwepo. Sasa nadhani haya maamuzi ya rais, pamoja kuwa amechelewa, lakini maamuzi muhimu sana ya kudhibiti shughuli nzima ya uchimbaji na biashara ya Tanzanite.
Balozi Ami Mpungwe, mfanyabiashara maarufu wa madini ya Tanzanite, alipozungumza na Ivona Kamuntu. Idara ya uhamiaji imewakamata raia wanane wa Ethiopia katika eneo la Kongowe jijini Dar es Salaam wakisafirishwa kwa lori la kampuni ya saruji ya Dangote lililokuwa linakwenda Mtwara. Mbali na raia hao wa kigeni, wa Tanzania wanne wanashikiliwa na idara ya uhamiaji wakihusishwa na mtandao unaosaidia kuwasafirisha raia hao wa kigeni. Kamishna wa utawala na fedha Edward Chogelo amethibitisha kukamatwa kwa raia hao wanane na mara uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Tulikamata raia wanane wa Ethiopia wakiwa wanasafirishwa katika lori lenye namba za usajili T181 DKB likiwa na trela lenye namba za usajili T961 DKA mali ya kampuni ya Dangote Industries Limited. Watu hao walikuwa wakisafirishwa kuelekea Mtwara. Watu hao wamekamatwa eneo la Kongowe huko Mbagala wakiwa katika harakati za kusafirishwa kuelekea Mtwara. Wamekamatwa baada ya idara kupata taarifa za kiintelijensia kulingana na mitego yetu ambayo tumeiweka. Na of course tuliimarisha maeneo yote, mitandao yetu, na tukafanikiwa kuwakamata ndani ya muda huo wa saa 1:30 jioni. Na katika kuendelea na msako tulifanikiwa kuwakamata pia Watanzania wanne ambao ni mmoja ya wale ambao ni washiriki katika mtandao huo, ambao pia walikuwa na gari dogo aina ya Toyota Passo lenye namba za usajili T299 CVH. Uchunguzi unaendelea ili kuwakamata watuhumiwa wote wa mtandao huo ili wafikishwe mahakamani.